Ndio maana umelalamika mimi kuondoka. Kumbe ulikuwa na mipango yako. Sasa kwa lolote mimi siko tayari. Kama kujibanza unakaa kule, mimi kwenye kona nyingine, mbali mbali, zero distance. Usinisogelee. Ukinisogelea piga kelele. Analibaka, analibaka.
Gwiji we umetutesa sana. Gwiji we.
Yaani wewe sijui kichwa chako kina nini? Mimi simaanishi hivyo unavyomaanisha wewe. Yaani namaanisha tukae humu ndani tutulie. Hamna kwenda sehemu yoyote ile bila ruhusa yangu mimi.
Sawa, humu ndani tutaingia, lakini hatutafanya chochote. Alafu kitu kingine, vipi kama gwiji akija hapa akatukuta humu ndani? Tunafanya nini?
Basi ujue huo ndo utakuwa mwisho wetu. Lakini hatuwezi kufa bila kupigana. Sijui unanielewa?
Hapo ni pagumu. Swala kupigana, dadangu Bonge Kalunde, mimi siko vizuri. Sawa, eh? Hata kunikotoka ilikuwa na ubavu ningempiga hata gwiji. Lakini akanifanya kuwa msukule, mimi ni mnyonge, mfupa na ngozi. Miguu ndo silaha yangu. Likizuka mimi ni hapa tu. Humu tu. Umeshanielewa? Kupigana kuachia wewe. Wewe ndo mwenyeji, mimi huko ni mgeni.
Ndani. Mbavu wewe. Yaani sijui unanitafutia matatizo gani? Lione kwanza.
Mkuu, Lecho anahitaji kujiunga na sisi, lakini kwa siri sana, maana anahitaji kulipiza kisasi chake kwa wabaya wake.
Mwambieni sina ubaya na watu wangu, lakini sintamwonea huruma kama ataenda kinyume na makubaliano yangu, maana sihitaji kuwa na mtu ambaye atakuja kutoa siri zangu.
Mmoja una marasta.
Ndio, mimi niko salama. Sasa mambo gani hayo tunakuwa tunakumbatiana barabarani?
Imekaa hivi kama na tune station, nikasema
Chu bebe. Kwa hiyo nataka
Haya mambo gani ya kudhalilishana sasa? Haya mambo gani ya kukaa na nini unadhalilishana hapa barabarani bana? Eh?
Lakini mbona unanifanyia hivyo Kitufe? Kumbuka mimi nakupenda.
Mimi na mahusiano yangu mengine. Sitaki mahusiano na wewe tena. Sawa? Haya, kama ulikuwa unaona mimi nafaidi kwenda huku nako kwenda, nenda wewe sasa.
Lakini mbona unanifanyia hivyo? Kitufe! We Kitufe! We Kitufe! Kitufe!
Abu, usiku mwema. Lakini unajua usiku kama huu watu wengi hupotea, na wakishapotea hawarudi kabisa.
Tafadhali Zuzu, mimi sihusiki na chochote, nilikuja hapa kutafuta kuni tu.
Na hii nakuonya kwa mara ya mwisho. Msitu kama huu una sheria zake. Na kama tena utakuja kurudia, utakuja kulipia gharama zake.
Wewe. Wewe. Nalengosha sana.
Abu, hivi nafikiri Kanuni anachokifanya nakijua? Mpango wake unaonekana ni mzuri kwenye maneno, ila ni kama anatupeleka kwenye kifo.
Mimi sielewi. Kalunde anaonekana ni jasiri sana, lakini Gwiji sio mtu wa kawaida, na mpango wote yule juu ya Gwiji unaweza kutuweka hatarini.
Pia hatuwezi kupambana naye kwa nguvu zetu hizi. Nimeona misukule yake juzi, macho yao na miili yao ni kama wanatutazama popote, hali ya kuwa hatupo karibu yao.
Lakini Kalunde anaamini sana kwamba tunaweza kupambana na Gwiji na tunaweza kama tukiamua.
Je, inafaa kujiingiza kwenye hatari hivi hivi kwa mpango ambao hata hujathibitishwa? Abu, mimi nadhani tungekaa nyuma kwanza, tutazame mpaka mwisho, na hii ni kwa ajili ya maisha yetu.
Labda sina uhakika kama Gwiji tutaendelea kumpa nafasi, maisha yetu yanaweza kuwa hatarini sana.